Wewe ulikuwa unasema hii ndo final days, final touches.
Eh, hii ndo final day, final touches na mdenge.
Eh,
Lakini kumbe ule mdenge kwa akili yake ameweka mimi ndio boyfriend after school, life after school.
eh,
Alikuwa ameniweka mimi ndio tutakuwa tuna date.
Mbaya.
Unacheki?
Unajua saa zingine wanaume hiyo mentality inatutoaga nje. Hiyo ya kusema ati huu mtu maybe tukitoka hapa twende hapa ata change.
Mm, sawa.
Manze hiyo mentality ilifanya tukalose vitu vingi vizuri na maybe zingine mbaya.
By the way, mdem alikuwa tu mkind, polite, though mtaa yenye alikuwa ametoka Kayole ni si unajua tu Kayole historia.
Eh, Kayole najua niko mabad girl.
Ni yani ni mabadi tu mabadest.
Eh,
Lakini mdem mwenyewe tu ametulia, huwezi dhani kama ametoka hiyo mtaa. Sasa ukapata hiyo day mi si tumeamka nini, tumeenda kunywa chai hapo ma break up hapa kule nini, mamdenge, kila msee ana enjoy tu.
mm, mm.
Si mimi nimeanza kuingiana na mamdemu watatu hapo kumingle nini nini.
So usha cut off mama sasa.
Sasa nisham cut off juu mimi nilikuwa najua huyu hakuna mahali tunaweza enda.
Eh,
Like life after school itakuwa tu normal, unacheki?
mm, eh,
Huyu mdenge sasa ikakuwa ni ile design amlenga lenga, sitaki riba zake.
mm.
Lakini kumbe yeye ndo anadai riba zangu, lakini mi sikuwa najua, unacheki?
Za yours. Eh.
Mi nimeingia kukatia katia hapo wengine nini tuna dance. Alafu unajua pia nikiwa shule kulikuwa na nilikuwa bado dancer.
So ukiwa shule ulikuwa dancer? Huku tuambie, unajua madansa mnakuwaga machura sana.
Tulikuwa tu bado madansa tunachachisha hapo kwa stage nini kelele wapi kitu kaa hiyo.
Eh,
Sasa tumeingia kuvibe, mdema ananiona na mdemu mwingine.
mm,
Ana kama na jangori.
eh,
Ana jangori. Babe sijui nini. Sasa unajua mimi akiniambia hizo vitu mimi akili hayuko huko.
mm,
Mimi niko zile za wewe ongea ikutoke.
ikutoke au sio?
Ukimaliza masaa yako mi niende nipige shughuli zangu. Lakini manzee, hiyo ndo kitu naweza sema nilikuja kuregret baadaye after nimetoka shule.
Mm, mm. So your point is uliwish haungepatana na huyo dem ama ulisema I wish ungelose huyo dem?
Mi I wish singe lose huyo dem. Hivyo ndo naweza waambia. Unacheki?
Nini hiyo uliona kwake iko better than the current relationship yenye uko nayo, of which wewe unasema iko fiti, iko stable, tuseme tu iko fiti, iko 100%. Alafu sasa inatokea unasema maybe I wish nisingeachana na huyo. So hii ya saa hii na hiyo ni nini hiyo inafanya huwezi ona interest ya hii ya saa hii?
Mama kwa saa hii itabidi tu umenisamea lakini yeah.
Ah, okay guys, haikuwa tuvunje ndoa. Haikuwa tuvunje ndoa. So
Mama hapo usikuje eti oh umenishika shingo after nani podcast.
so just a vibe.
Ulisema nini media? Ni vibe tu manzee, au sio?
Just a vibe. Yeah.
Yeah, mi kitu naweza sema manzee, I wish bana jo huyo mdenge singemwachilia.
So So unajaribu kuambia vijana mkiwa kwa relationship manze, we kama tu ushajiingiza kwa relationship, we amini tu na hiyo ama usiwahi kuwa na yeye.
We amini tu na hiyo.
Kama itatokea maybe ni plan za God, kama itajitoa maybe ni plan za God. So unaambia mavijana pale nje, kama uko kwa relationship boy child, manze we shikilia tu, play your role, God will do the rest, au sio? So usiwahi kubali ku regret, of which mimi nasema ako right, nakubaliana na Mr. Kiba. Okay, hiyo ilikuwa swali la pili. Mr. Kiba, niko na maswali matatu.
Yeah, niambie.
So far so good. Swali number 2, you are right. Tuko number 3, sawa? Kiba, swali langu la tatu ni okay, tumecome up life, cover relationship. Swali namba tatu, swali la tatu ni hili. Kiba, tukiangalia historia yako ya social media, umekuwa ule msee una create account, unakaa, una create ingine, una grow, una create ingine, hivyo yani account zako hazijai kuwa permanent, of which tukijaribu kufuatilia social media like FB naona uko na like 3 pages.
Yeah.
Nikiangalia TikTok around 2 pages, as in 2 accounts.
Yeah. Yeah.
So Kiba, alafu pia hapo hapo kwa social media umekuwa ukifungua account, ukiachana nayo unafungua ingine. Maybe ni wewe huwa ukeep your records, like password, number ya hiyo namba umeregister nayo, ama huwa una lose interest na hiyo account,
Mambo ya media naweza sema kukua ona.
ama pia ni poor management. Unajua inaweza kuwa pia management yako iko down, To that extent ukiachana nayo unaamua ku withdraw hizo accounts uanze upya.
Aha. Mambo ya media so far saa hii chenye naweza waambia, unajua pia mafans hapa hivi unapatana mafans nje wanauliza kwani rada Kiba tukuoni mneti nini 1 2 3. So chenye naweza sema like accounts zangu zimekuwa hivyo on and off, ni eti kushikana tu kidogo, maneno ya kujituma hapa nje pia na pia kukuza talanta pia, unacheki?
Okay, sawa, pause hapo kwa talanta.
Yeah.
Ukisema kukuza talanta, hii talent huwezi niambia huwa kama umeniambia wewe ni dancer, huwa unapika your dance challenge zako huku nje ati au record nini au keep memories. Of which unajua ikisema ni kukuza talanta, you must be keeping your memories, si ndio? Lakini tukiangalia media yako, una upload, una push account, maybe inafika mahali Kiba alipotea, inakuja tukingojea Kiba upload, tunaona tena Kiba ingine mpya. So which means account zako huwa unazitupilia mbali. That's my question.
Yeah. Kwa account unapata maybe kwa tuseme like hizo accounts sahi so far kama TikTok nimekuja kuona hata pia mimi nilikuja kuja kufanya research account zangu nikaona like so far saa hii niko na account tatu za TikTok, yeah.
TikTok. Yeah, si nimekwambia hapa.
Na mafans pia kidogo wanachanganyikiwa, wanashindwa nini shida ya Kiba.
Wanashindwa ni nini Kiba, na ni nini currently, ni gani ya currently na ni gani ya kitambo. So unapata ukiambia fan nenda YouTube, enda TikTok, search Kibabutrous, make sure unanifollow. Unasema maybe huyu jamaa alini snob. Lakini labda alifollow akafollow previous account ya kitambo.
Yeah, ni kwa muda tu vile tu nilikuwa nimekuambia Kizzoh, ni kukua tu busy on and off hapa pale nini.
Sasa how comes unakuwa busy tu mpaka una lose account?
Sasa unapata pia mneti pia kuingia maybe ni ile on and off ya vitu kaa hizo.
Okay, so Kiba, swali la mwisho ambalo litakuwa under hiyo swali. Kiba, kwanza mi kwa kukujua nilikujua kama dancer, of which is true. Nilikupata ndani ya macrew kadha wa kadha, na pia nikicheck your record hapa hivi inaonyeshwa umekuwa kwa Black Concept crew, naikumbuka.
Yeah.
So umekuwa kwa crew mingi dancing, lakini tukiangalia sahi platform yako ama account zako sioni like una post anything about dance. Nini ilikubona dance ama nini ilifanya ukachorea dance?
Dance so far, dance ni kama kufungua biashara. Acha kuna kitu kwanza nataka kuguzia Kizzoh kuhusu dance na hii wafikie vijana wote hapo nje wenye mna dance so far. Yeah, dance saa hii msione ni rahisi. For example tu tukitumia wenye wana dance online kina Klaus, Priki au wengine tu wengi kina Colo Blue wenye mnawajua. Na pia kulikuwa na wengine pia wenye walikuja mbele yao na walifanya vizuri kimedia.
That's true.
Yeah, so mimi kitu yenye naweza sema kwa dance ni biggest challenge kabisa. Dance ni kama kufungua biashara. Ukifungua biashara lazima ukuwe na capital. Na ukikuwa na capital lazima ukuwe na resources. Ndo biashara yako iendelee. Na pia ukikuwa na resources pia lazima ukuwe na macustomer wenye wananunua kila siku.
Hiyo ni kweli, yeah.
Unacheki? Yeah, vile tu umemention Blank Concept hapo hivyo. Nakumbuka hiyo wakati pia ulikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunaguzana guzana tu on and off. Ulikuwa producer kuna wakati na nilikuwa napenda kazi yako sana.
Nilikuwa hapo kama producer, cameraman. Kazi yangu siku zote, nashukuru.
So hata nilikuwa na wish mpaka saa hii manzee ningekuwa tu kwa hiyo crew, lakini kitu yenye ilifanya bana nikapotea kidogo, sikuwa vizuri kama kimtu kibinafsi. Yeah, challenges za maisha hapa na pale, lakini manzee hii nao nimewa promise na make sure manzee jo mme follow up hii video na mtarudi tu kwa comment section mseme yenyewe Kiba alituambia ukweli.
So ni challenges za maisha ndo zilikutoa pale.
So far so good. Saa hii manzee chenye naenda kuandalia bro, make sure you stay tuned.
So you are cooking a new thing, new vibe, new, eh?
Yeah, new Kibabutrous manzee, nakuja in the same same style
But in a different way.
in a different way manzee. So yeah, make sure bana jo mmefollow up Kibabutrous King Kizzoh, au sio?
That's good. You are welcome, bro. So Kiba, tukimalizia malizia hii stuff.
Yeah.
Unaweza ambia unapata kuna mtu ako pale Anapiga kama hiyo dance, ako kwa hiyo maybe hiyo Black Concept ama crew zingine tofauti tofauti.
Mhm. Mm.
Yule yule mtu ameajiriwa na msee, sijui kama umenipata.
Mm. Mm. Yeah.
So anapiga hizo shit mbili, inaweza work ama ache tu ku waste time?
Mhm.
Unaweza mwambia aje? Juu uko, I guess uko na experience, ushawahi kuwa dancer, at the same time uko job.
Yeah.
Na do you know kuna wasee unapata wengine ni macool kid, ule mtu yeye hafanyi kazi, kazi yake ni kushinda kwa nyumba akiwatch, akicheza game, jioni anaenda kwa crew practice.
Mm. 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 Mm.
So unaweza ambia aje ule msee ako pale ni hustler, ni comrade, at the same time ako kwa crew, anafaa aingie zoezi saa 8 na bado ako job?
Mm. Okay,
Unaweza mwambia nini ama unaweza mpea a small advice ama a small point of correction?
hapo kwa mtu mwenye ako kazi na bado ana dance, ina determine pia na kampuni yenye unafanya.
Ama na kazi gani unafanya? Yeah.
Pia na kazi gani yenye unafanya. Kama 8 hours.
Let's say 8 hours. Yeah.
Tuseme for example kama unaingia 6 asubuhi, unatoka saa 8. Hiyo iko very, uko very like nitasema very flexible kwenda zoezi. Usijifungie, yeah,
So acha nikuatishie kidogo. So what you are trying to say, kazi haiwezi affect zoezi.
kazi iwezi affect zoezi.
About relationship. Kuna jamaa ako pale ni dancer, ako kwa crew, lakini ako na kimsupa chake ndo amefungia kejani nini, kimsupa kinataka, si unajua mademo anataka attention mostly at weekend.
Mhm. Mm. Mm.
Naye dancer anataka time mostly at weekend.
Mhm. Mm. Mm.
Sijui kama una get, unajua hiyo ni challenge moja kubwa by the way. Unapata we ni dancer, weekend si ndio huwa mnafanya shughuli zenyu, mnaenda kushoot ma content, mnaenda kupiga zoezi nini nini.
Yeah. Yeah. Mhm.
Lakini unapata sasa uko na mdeme hiyo weekend anataka umpeleke out.
Kweli kabisa.
So how is relationship na dancer?
Hiyo kwanza sana sana kwa mimi naweza sema ni challenge pia kidogo. Unajua huwezi serve two masters at the same time. So lazima kuna moja tu utaamua give up. Is either relationship ama unataka kuendelea na career.
So dancer hawafai kudate ama unatry kutuambia aje? Na madansa tunajua nyinyi ndo mafisi huku.
Okay, kama wewe unaweza multitask, hiyo niko sawa. Upige shughuli ya relationship na bado upige shughuli ya career. Lakini mimi kwa madansa vile naweza waambia, chenye naweza waambia moso ni eti we kama umeamua kudance manze, relationship make sure ni after dance. Juu itakuletea ngori. In between hapo itakuletea ngori, itakuletea insecurities, itakuletea oh baby unanicheat, oh baby hauna time. So kama uko serious na career yako ya kudance manze, make sure na relationship umeavoid kabisa.
Avoid. Okay, so guys, so far imekuwa a short interview na Kibabutrous, a former dancer wa Black Concept.
Yeah. Yeah.
Ametuambia sahii ako na biz mpya, ako na shughuli mpya yake binafsi, hatujajua ni yake binafsi ama atakuwa kwa nani, kwa crew, of which tutakuwa tukijua.
Mm. Yeah.
Bado tuko na yeye in the house, hajaenda.
Yeah.
We thank you for your attention. Keep supporting, keep following Top Vibe Kizzoh Family Podcast.
Yeah.
Make sure una follow, you subscribe. Tuko kila mahali, social media zote, social media handles zote, search King Kizzoh.
Mm.
Anywhere, King Kizzoh.
Yeah.
Kama unasahau na King Kizzoh, una search Amokizo. There we go.
Peace out.
Cut.